Ni ule wakati ambao vikosi vya riadha kutoka idara mbalimbali vinajitosa uwanjani ili kuweza kunjia mchujo na pia kuchagua timu ambazo zitawakilisha katika mashindano ya nyika ya kitaifa. Je, itakuwa vipi? Manake leo tumeshuhudia mashindano kutoka idara ya KDF ama wanajeshi, na kesho pia kutakuwa na mbio mara mbili ama mashindano mara mbili. Itakuwa ni idara ya polisi na pia idara ya magereza katika eneo la bustani ya Uhuru kuanzia mida ya saa 3:30 asubuhi. Na kabla ya kupoteza muda, bila kupoteza muda, nao wawakilishi kutoka idara hiyo ya magereza ambao wako kwenye studio. Naye kwanza bingwa mara nne wa mbio za Boston, bingwa wa zamani pia wa mbio za dunia na mshikilizi wa zamani wa rekodi ya marathon ya kinadada ama wanawake, Bi Catherine Ndereba yuko kwenye studio na si mara ya kwanza kwa kwenye studio, na mkaribisha kwa mara nyingine. Catherine, karibu kwa Zilizala Viwanjani. Na idara ya magereza ikoje kuhusiana na maandalizi ya mbio na pia shughuli zingine za riadha, kunaendeleaje?
Tuko tayari, tumejiandaa vilivyo na tunaangazia siku ya kesho, Mungu atujalie kuweza kushiriki katika hizo mbio za nyika.
Naam, pia upande wake wa kulia naye Bwana Mwaniki ambaye anafahamika sana ni mkufunzi na pia ni msimamizi wa uhusiano mwema katika idara ya magereza. Karibu kwa mara nyingine tena kwenye Zilizala Viwanjani. Hali shwari kutoka magereza, eh?
Tuko tayari kabisa na tunashukuru kwa sababu maandalizi yako kabambe na tunatarajia kesho kuwa na mashindano ya kufana.
Naam. Kwa hiyo kesho tarajie kuwa kwanza barabara zote zinaelekea katika bustani ya Uhuru.
Barabara zote zaelekea Uhuru Gardens, timu zetu zote zimewasili kutoka katika jimbo zote za nchi yetu tukufu, na tunashukuru Maulana kwa sababu wamefika salama na wote wako tayari kwa mashindano ya siku ya kesho.
Mashindano ya mwaka uliopita yalikuwa vipi ukilinganisha pengine na mwaka huu? Mnataka kuboresha nini ili kuzidi kuyafanya mazuri na makubwa zaidi?
Mwaka huu tuko na vijana ambao wamejitokeza, na kama vile ujuavyo mwaka uliopita wakati wa michezo ya ulimwengu tulikuwa na wakilishi ambao walienda kutuwakilisha katika michezo kule Kampala, na wote pia wako katika timu mbalimbali, wanawakilisha timu mbalimbali katika mashindano ambayo itafanyika siku ya kesho, kama vile Margaret Nyairera ambaye alikuwa kule Kampala, Uganda katika mbio za mita kilomita 2 mara 4 kupokezana vijiti. Wako hapa. Pia kuna huyu kijana wetu Timothy Cheruiyot ambaye hivi majuzi aliweza kushinda mbio za nyika kule Ulaya, na tunatarajia kwamba kutakuwa na upinzani mkali katika mbio hizo za kilomita 10 kwa upande wa wanaume na vile vile kwa upande wa kinadada. Kumbuka kwamba pia mwanariadha Alice Aprot pia ameweza kuonyesha kwamba yuko tayari, kwa sababu hivi majuzi alikimbia kule Spain na akaweza kupata ushindi. Kwa hivyo tunatarajia mashindano ya kufana sana.
Upinzani ni mkali kama nilivyokuambia awali mtazamaji, ni kwamba idara zote zinajaribu kutafuta vikosi thabiti ambavyo vitashiriki katika mashindano ya kitaifa baadaye mwezi Februari. Hebu tuangalie ratiba ya kesho itakuwa vipi katika uwanja ama katika bustani ya Uhuru kuanzia mida ya saa 3:30 asubuhi. Bila shaka nyasi zitaumia wanapopigana fahali wawili kama wanavyosema Waswahili. Tuangalie ratiba itakuwa vipi kuanzia kesho mida ya saa 3 katika bustani ya Uhuru kuhusiana na mbio za nyika na pia mbio zile za mixed relay ama mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Kwa mara ya kwanza mwaka uliopita tulishuhudia na kulikuwa na kidumbwendumbwe katika hiyo bustani. Kuanzia mida ya saa 3:30 kama unavyoona, itakuwa ni mbio za kilomita 10 upande wa wanawake, na kama alivyosema Bi Catherine Ndereba ni kwamba kutakuwa na Alice Aprot atashiriki na pia wapo wanariadha wengi. Tuseme licha ama mbali na Alice Aprot, majina yapi makubwa ambao Wakenya wanatazamia kesho?
Tungari na Visiline Jepkesho ambaye ni mshindi wa mbio za Paris Marathon, na tuko na wasichana wengine chipkizi.
Naam, kisha mida ya saa 4 usiku, saa 4:30 kumradhi, asubuhi itakuwa ni kilomita 10 upande wa wanaume, au utakuwa na kina Timothy Cheruiyot kama sijakosea pia atashiriki mbio hizi, na wapi wengine Bwana Mwaniki ambao watashiriki mbio kama hizi, majina makubwa ambao Wakenya watazamii kuona?
Tunaye bingwa wa mbio za mita 1500 Jumuiya ya Madola ambaye ni Silas Kiplagat, yuko katika mbio hizo za kilomita 10, na vile vile tunaye Kiptoo ambaye yeye alikuwa bingwa wa mashindano hayo, lakini alikuwa amepata jeraha na amelegea kwa sababu amerudi Manake majuzi kule Nyahururu katika weekend meeting ya chama cha riadha aliweza kumaliza katika nafasi ya 5, na tunaona yuko katika ile hali nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wake ambaye alishinda kama miaka iliyopita kama 5. Kwa hivyo tunatarajia kuwa na ushindani mkali na tunatarajia kwamba mashindano hayo kwanza ya kilomita 10 wanaume itakuwa ni mbio ambayo itaweza kutupa timu ambayo itawakilisha magereza katika michezo ya kitaifa ambayo inawaniwa kufanya mwezi ujao.
Na mbali na mbio hizo, baada ya mbio hizo ambazo zitaanza mida ya saa 4:30 itakuwa ni saa 5:30 ni mbio za mchanganyiko wanaume na wanawake, mixed relay. Mwaka jana ilikuwa kidogo ni mbio ambazo zilikuwa zinajumuishwa kwa mara ya kwanza, Catherine, na tulishuhudia upinzani ambao ulikuwa wanaume na wanawake. Si rahisi kuona wanaume na wanawake wakipokezana vijiti, lakini ni mtindo ambao bila shaka tunatarajia tutauona katika mashindano makubwa miaka inayokuja.
Ni mbio ambayo tutakuwa tukiiona kwa miaka ijayo. Ni kwa sababu inakaa ni mbio moja ambayo inavutia sana. Manake hapo mbeleni hakukuwa na mbio kama hiyo, lakini sasa watu wote wanafurahia wakiweza kuiangalia.
Na Mwaniki, unaonaje? Manake mwanamke kwanza na mwanaume, wengi wanasema kuwa kuna tofauti hata katika baa za kimataifa, unaona muda ambao mwanaume anaweka ni tofauti na mwanamke anaoweka. Je, pengine hakuna disadvantage yoyote unapoanza pengine na mwanamke na mwingine aanze na mwanaume? Hakuna pingamizi yoyote hapo hutokea katika mbio hizi?
Ya sheria ya chama cha riadha ulimwenguni ni kwamba kocha anapewa uwezo wa kuchagua anataka kuanza na mwanadada ama anataka kuanza na mwanaume. Ni wewe mwenyewe ujipangie timu yako, uangalie timu yako uwezo ni gani unao, na pia kumbuka kwamba kati ya hao wanne ni lazima kwamba uwe umepanga timu yako vilivyo. Pengine unaweza kuamua kuanza na kina dada wote wawili alafu malize na wanaume. So ni wewe mwenyewe kama coach uamue unataka vipi. Lakini ni mbio ambaye inafurahisha mashabiki, manake ni mbio ambayo ilikuja hivi majuzi na mwaka uliopita ndio ilikuwa mara ya kwanza, na katika michezo ya ulimwengu Kenya iliweza kupata ushindi kule Kampala, Uganda. Na tunatarajia, kwa sababu kule Kampala pia tulikuwa na wachezaji wetu ambao walienda wa kutoka magereza ambao walikuwa katika mashindano hayo. Tunatarajia this time round tunaweza kupata wanariadha wazuri ambao watatuwakilisha kwa michezo ya kitaifa, ambapo tunaona mwaka huu tunajitayarisha kupata ushindi.
Ni mbio ambazo zitaandaliwa hapo kesho katika bustani ya Uhuru kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Kwa hiyo barabara zote zinaelekea katika sehemu hiyo kesho asubuhi. Napumzika kidogo, usiende mbali, nitarejea baada ya muda usio mrefu na taarifa hiyo na pia zingine nyingi.